Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimeendelea kuwa pamoja nasi kwenye maisha yetu. Ninakutukuza Mungu wangu kwa wingi wa fadhili zako Baba ambazo umekuwa ukituhudumia siku kwa siku, na kipekee kabisa wiki yote iliyopita tumeuona mkono wako wa neema ambao umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Umetulinda, umetubariki, umetutia nguvu, umetuwezesha tena kuiona Jumatatu ya leo kama sehemu ya fadhili zako ambazo Baba unaendelea kuzifanya kwenye maisha yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kukuhimidi wewe, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, kwa neema hii ya kipekee sana. Sisi ni nani ambao umetupa neema hii Baba? Lakini tunakushukuru tu kwa neema hii. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova kwa neema hii e Bwana. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, nikialika neema ya nguvu yako kuwa pamoja nasi tena tunapoenda kujifunza neno lako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Jumatatu hii ambao Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya Jumanne, asante kwa ajili ya Jumatano, asante kwa ajili ya Alhamisi, asante kwa ajili ya Ijumaa, asante kwa ajili ya Jumamosi, asante kwa ajili ya Jumapili. Asante Baba yetu kwa ajili ya wiki hii nzima. Tunaidhabihu mikononi mwako tukinyunyiza damu yako mwana kondoo kwenye kila malango ya siku hizi zote saba za wiki hii. Tunanyunyiza damu yako mwana kondoo, ukaachilie neema ya uzima, ukaachilie neema ya uhai. Kila aulaye mwili wako na kuinywa damu yako unaahidi ya kwamba atakuwa na uzima. Nami ninaomba neema ya uzima Bwana wangu na Mungu wangu, katika wiki hii ambapo watoto wako tunapoenda kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukatuhudumie. Mungu wangu, ninakusihi ukatuhudumie kwa pendo lako Mungu ambalo limeendelea kukaa katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakukaribisha sasa, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu, amen. Pendo mwana Mungu, ninapenda kutumia nafasi hii kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa neema hii ya kipekee kabisa kutujalia nafasi kama hii tukaweze kumtumikia Mungu tena Jumatatu ya leo, na ninasadiki kwamba Mungu atatupa neema ya kumtumikia kwa upana sana katika wiki hii. Na nikualike tu, nina somo fupi la kwenda kusema nawe jinsi ya kuepuka vifo ambavyo havitoki kwa Mungu. Jinsi ya kuepuka vifo ambavyo havitoki kwa Mungu. Mathayo sura 25 mstari ule wa 30. Neno la Mungu linasema, Mathayo 25 mstari ule wa 30, Biblia inasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yalikuwa ni maandiko ambayo Bwana Yesu alikuwa anawapa mfano wa watu jinsi ambavyo tajiri mmoja ambaye aliwaita watumwa wake na yeye akawekeza mali zake kwao. Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1, na kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, na akawaacha waende wakafanya biashara, na aliporudi akataka kupata faida kutoka kwa wale wafanya biashara, wale watu ambao aliwekeza talanta zake. Kitu cha ajabu sana, mwenye talanta 5 alileta faida talanta 5, mwenye talanta 2 alileta faida talanta 2, lakini mwenye talanta 1 alikuwa mpuuzi kweli kweli, hakuweza kuleta faida, na akawa anamwambia yule tajiri kwamba mimi nakujua ni mgumu, ni bahili, kwa hiyo nikaogopa, nikaamua kuificha hii talanta, kwa hiyo nimekuletea kama ilivyo. Ndio haya maneno anayosema kwenye mstari wa 30, anamwambia, anasema kwamba huyu ni mtumwa mpuuzi kweli kweli.
Kwa hiyo ni bora afungwe, na baada ya kufungwa atupwe nje kwenye giza, ndiko kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Kwa ninataka nizungumze hapa, mpendwa wangu, haya maneno yanayosema kilio na kusaga meno, inawezekana wakati mwingine hatuelewi vizuri. Mara kadhaa huwa tunafikiria tu kwa habari ya Jehanamu, lakini Biblia haizungumzi moja kwa moja juu ya watu, lakini kuna kitu ambacho ninataka tujifunze na wewe hapa. Inasema kwamba watu watalia na kusaga meno kule gizani. Kulia inazungumza kwa habari ya huzuni na maumivu yanayoambatana na maziko. Hili andiko linatoa onyo juu ya watumishi wa Mungu, juu ya watoto wa Mungu wanaoshindwa kumtii Mungu kuingia gharama katika maisha yao. Ndio maana ni muhimu sana ukajifunza kutii sauti ya Mungu, kuepuka kulia na kusaga meno. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kujifunza kutii sauti ya Mungu, uepuke kilio na kusaga meno kwenye maisha yako. Nilipata kusikia ushuhuda wa mchungaji mmoja ambaye walivyokuwa wanasoma chuo, anazungumza walikuwa wanafunzi 50 kwenye darasa lao. Sasa siku moja akawa amechukua picha, anaangalia ile picha ya wale wanafunzi 50 waliokuwa kwenye lile darasa. Kitu cha ajabu sana, alipowapitia wale watu 50, watu 45 wote walikuwa wameshakufa. Wamebaki wale watu watano tu. Akakumbuka wale watu watano ambao walikuwa bado wako hai ni wale ambao wakati wako chuoni walikuwa very serious katika huduma na kwenye maombi katika nyakati zile. Kwa hiyo akatambua kwamba ni hao tu ambao waliendelea pia na huduma seriously baada ya kumaliza chuo. Watu wengi, mpendwa mwana wa Mungu, wanakufa vifo vya mapema kwa sababu hawako serious kwenye huduma. Hawako serious kwenye huduma. Nataka nikueleze mpendwa mwana wa Mungu, huduma ni biashara makini ambayo Mungu anataka kuifanya. Huduma ni kazi makini ambayo Mungu anataka tuifanye. Usifikiri Mungu anachukulia juu juu tu. Hapana. Mungu anapotuita na kutuweka mahali tumtumikie, yeye hachukulii juu juu. Amewekeza uwekezaji mkubwa sana juu yetu. Amewekeza vitu vingi sana. Ndio maana anasema kwenye Luka 12:48 pale nilipo, anasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Atadaiwa vingi, mpendwa wangu. Kwa ni muhimu sana ukajifunza kuelewa. Kama Mungu amewekeza kitu ndani yako, Mungu hajaweka vile vitu kwa bahati mbaya. Anataka aone matunda. Na ninataka nikueleze sasa kwamba kuna watu kwenye maisha haya huwa wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu hawako serious na huduma. Nitakupa ushuhuda wa nabii mmoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 26. Nitakusomea hii mistari kidogo mirefu, lakini nataka iweze kukusaidia uweze kuelewa kitu mahali hapa ambacho kinaweza kukusaidia pia kupiga hatua. Kinasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Anasema akatoka na neno la Bwana, yaani ni Mungu ambaye alimtuma. Anasema akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana. Yeroboamu alikuwa mfalme wa Israeli. Kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka, majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawa sawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana, kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda, akampanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwamori. Akamwambia, je, wewe ndiwe mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu nyumbani kwangu ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani kwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akisema, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuisikia amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, basi umerudi ukala chakula ukanywa maji. Hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi kawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita, wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, simba akamlalua akamuua, sawasawa na neno la Bwana alilomwambia. Mpendwa wangu, watoto wa Mungu tunapaswa kujifunza kuitii sauti ya Mungu. Tusipoitii sauti ya Mungu, tutegemee kufa vifo kabla ya wakati wetu ambao mbingu imekusudia. Stori hii ambayo nimeisoma, kipekee kabisa Mungu alimwambia nabii huyu nini cha kufanya. Kwa kutii sauti ya Mungu, Mtu huyu alijikuta anakuwa mtumishi mzuri wa ishara na miujiza na maajabu kwenye ile madhabahu kule Betheli. Lakini ghafla anajikuta anaharibu kwenye huduma. Unaona namna ambavyo anarudi nyuma. Sijui kama unafahamu, sijui mara kadhaa, mara ngapi umekutana na watumishi wa Mungu ambao wamerudi nyuma. Lakini kwa nini? Kwa sababu tu hawakuwa makini kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa namna fulani kwenye huduma au kwenye utumishi wako ambao Mungu amekupa, unaweza ukajikuta unashindwa kutofautisha sauti ambazo zinapaswa kukuongoza. Jifunze kusimamia kwenye neno la Mungu. Kama unafika mahali unakuwa confused, hujui ufate sauti gani, hujui utembelee mazingira gani, jifunze kutii sauti ya Mungu. Jifunze kutii neno la Mungu. Neno la Mungu limekuambiaje? Tii hilo neno. Katika Agano Jipya, Mtume Paulo anaeleza kwa uwazi kabisa, akiwaelezea baadhi ya watu kwamba wanaumwa, wengine wamekufa kwa sababu hawakutaka kuutambua na kuappreciate meza ya Bwana, kuappreciate mwili wa Kristo. Paulo anatoa sababu kwamba kuna baadhi ya magonjwa na vifo kwenye kanisa kwa sababu ya kutoupambanua mwili wa Kristo. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 29 na mstari wa 30. Anazungumza jambo hilo. Mpendwa mwana wa Mungu, ninalotaka kusisitiza hapa ni kwamba tukijifunza kuwa serious na kazi ya Mungu, ule wito ambao Bwana ameweka ndani yetu, tutakuwa salama. Ninaweza nikakuhakikishia jambo hili, nimeshuhudia mimi kwa macho yangu. Nimeshuhudia jambo hili kwa macho yangu, na mimi nikutie moyo mtumishi wa Mungu kuwa serious na kazi ya Mungu. Tusiichukulie kazi na huduma ya kazi ya Mungu ambayo Bwana ametupa, tusiichukulie lele mama. Tafadhali sana, tusiichukulie lele mama. Kazi ya Mungu ni kitu ambacho kiko serious. Tunapaswa kuwa makini na kazi ya Mungu. Tunapaswa kuwa makini sana sana na kazi ya Mungu. Kwa hiyo jifunze jambo hili, jifunze jambo hili na itakusaidia. Jifunze kuwa serious na kazi ya Mungu, utaepuka kifo kisichokuwa cha lazima. Acha kuchukulia kazi ya Mungu kama jambo la mzaha mzaha. Kazi ya Mungu sio ya kuchezea. Kazi ya Mungu lazima tuichukulie serious. Mungu amekuweka kwenye huduma gani? Mungu amekuweka kwenye huduma ya uimbaji, ichukulie kazi hiyo serious. Mungu amekuweka kwenye huduma ya utoaji, ichukulie hiyo kazi serious. Ni shauku ya moyo wangu kumuona kila mtu ambaye Mungu amewekeza huduma ndani yake anakuwa serious. Unakuwa serious. Kama Mungu amekuita we kama mwombaji, kuwa serious. Kuwa serious. Ichukulie kwamba hiyo ni kazi ambayo Bwana amekuitia. Ichukulie kama serious. Ichukulie kama serious. Ndugu, acha kuchukulia masiala masiala kuhusu kazi ya Mungu. Kazi ambayo Bwana ametuita kwenye shamba lake. Mungu alifanya investment kubwa sana kwa ajili ya huduma ambayo ameweka ndani yako, kwa sababu huduma ambayo unaifanya imetokana na investment ya Mungu pale msalabani. Mungu aliingia gharama, mwana wake akafa. Sasa uweze ukachukulia masiala masiala, uweze ukachukulia tu lightly. Hapana, kila ambacho Mungu amewekeza ndani yako atakudai apate hesabu yake. Kama huyo tajiri alivyokuja kutaka hesabu ya hawa watu waliowekeza talanta, Mungu atakuja kukudai. Atakuja kudai kwa habari ya talanta ambazo amewekeza kwako. Mungu hachukulii masiara masiara, hachukulii tu juu juu. Na moja ya shauku ya moyo wangu Jumatatu ya leo, ninatamani sana nikakuombee kwamba Roho Mtakatifu akaweze kukusaidia, Mungu akaweze kukusaidia. Inawezekana kuna uwekezaji Mungu ameweka ndani yako, kuna utumishi ameweka ndani yako, lakini kiukweli kabisa umekosa shauku, umekosa nguvu, umekosa bidii, umekosa bidii ya kumtumikia Mungu. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako, na ngoja niombe kwa ajili yako mpendwa wangu, wewe ambaye pia inawezekana ulikuwa umeanguka ukarudi nyuma. Natamani nikuombee, halafu nitaenda kuomba kwa ajili ya watu ambao wanatamani sana Mungu aweze kuwapa bidii ya kumtumikia Mungu katika uwekezaji ambao Bwana Yesu ameweka ndani yao. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, hebu ungama maungamo haya pamoja na amesema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia sauti yako. Ninaomba Baba rehema mbele zako. Ninaomba Mungu nisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Ninaomba Baba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nimekubali siku ya leo kukutumikia wewe. Kuanzia leo ninajitoa kwako kukutumikia wewe, kulitumikia kusudi lako. Baba, nitumie jinsi upendavyo. Neema yako Bwana iwe pamoja nami. Katika jina la Yesu Kristo, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, hebu tulia niombe kwa ajili yako. Kwanza nikupe hongera kwa kuokoka na kutengeneza na Bwana. Nikupe hongera kwa kutengeneza na Bwana. Mungu anataka akutumie. It doesn't matter umepoteza muda kwa kiwango gani. Haijalishi umecheza cheza kwa kiwango gani. Sasa hivi ukiwa serious, the Lord is going to use you. Mungu atakutumia kwa kiwango usichoweza kufikiria. Kwa hiyo ninakuombea neema kwamba Bwana aweze kukusaidia uweze kumtumikia Mungu vizuri, uweze kuwa serious, maana yeye pia yuko serious na uwekezaji aliyoweka ndani yako. Hawezi akaanzisha msukumo wa wewe kumtumikia Mungu, msukumo huo uwe bure tu. Hapana, msukumo huo ndani yake Mungu amewekeza vitu vya kipekee sana. Kwa Mungu wangu ale haya kusaidie katika kumtumikia Mungu. Na tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Watoto wa Mungu wanapokutanika kwa ajili ya maombi na kujifunza neno la Mungu, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, halafu anza kushirikiana nao kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Anza kushirikiana nao na ninaamini utamwona Bwana kwa namna ya kipekee. Sasa nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuona neema ya Mungu ikijifunua kwenye maisha yako. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu, ninakutukuza kwa uaminifu wako. Baba, uhimidiwe wewe Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, kwa jinsi ambavyo umeendelea kujitukuza katika maisha yetu. Tumetambua Bwana jinsi ulivyowekeza uwekezaji mkuu pale msalabani kwa ajili ya huduma ambazo Mungu umetupa, kwa ajili ya vipawa ambavyo Mungu umetupa, kwa ajili ya neema ambazo Mungu umetupa. And we don't take this for granted, Lord. Tunataka Bwana tukutumikie kwa nguvu zote. Tunataka tukutumikie kwa juhudi zote, Bwana. Hivyo ninauliza neema yako juu ya watumishi wako hawa wa kike na wa kiume, juu ya vijana wa kike na wa kiume, katika majira haya, e Bwana, ambayo Mungu unafufua kazi yako ndani yao. Ninaomba neema ya bidii sasa katika jina la Yesu Kristo, wasije wakafa vifo kabla ya muda wao, kama huyu nabii mzembe yaliyemtokea. Tunaomba neema ya kusikia sauti yako, ili Mungu wetu na Baba yetu tusije tukajikuta tunapata matatizo ya kufa kabla ya muda wetu. Baba yangu, ninaomba neema yako itusaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako itusaidie, tukaweze kutambua na kuwa serious na kazi yako, tukawe na bidii, tukawe na juhudi, tukawe na nguvu, tukawe na maarifa ya kukutumikia wewe Bwana kwa juhudi zote katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba neema yako isituache na kutupungukia. Tukuzwe Mungu wangu na Baba yangu kwa neema yako ambayo unaenda kuiachilia ndani yangu, pamoja na watoto wako hawa ambao umenipa, tuendelee kutafuta uso wako Mungu siku kwa siku. Ndio maana hatuchoki, ndio maana hatulegei katika jina la Yesu. Ingawa utu wetu wa nje Baba unachoka, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Nami ninaomba Baba ukamfanye upya mtoto wako, fanya upya Bwana, fanya upya Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamfanye upya katika jina la Yesu. Neema yako Baba ikawe juu yao, Na nakutukuza Mungu mkuu kwa sababu utaenda kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Uhimidiwe Baba yangu kwa ajili ya mtoto wako ambaye ni mgonjwa pia. Baba, ninaponya, ninaponya Baba mtoto wako huyu. Mtoto wako ambaye amekuwa akisumbuka na mgongo, amekuwa akisumbuka na ugonjwa huu wa tumbo, amekuwa akisumbuka na magonjwa mengine magumu sana. Lakini kama ilivyoandikwa, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yote yanawezekana. Baba, ninaomba mponye. Ponye mtoto huyu. Ponye Baba. Naomba Mungu mponye katika jina la Yesu. Na neema yako Baba ninaomba ikawe juu yao. Ninaibariki Jumatatu ya leo. Naibariki wiki hii yote. Watoto wako wanapoenda kuingia na kutoka katika mapito yao yote, kazi za mikono yao Baba ninazibariki kwa jina la Yesu. Kila wanachoenda kukifanya kikafanikiwe. Maana hawa ni mifano ya miti iliyopandwa kando kando ya mito, hainyauki majani yake. Majani yake yanastawi na kuzaa matunda ya Bwana katika jina la Yesu. Nami nauliza neema ya watoto wako kuzalia matunda. Siwache wanakuwapungukie Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Mtukuza sana Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umepokea kitu asubuhi na Jumatatu ya leo. Kwa hiyo ninakuombea neema kwamba Mungu akakupe neema kuendelea kupiga hatua katika kulitumikia kusudi la Mungu. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha, tafadhali namba zangu ni 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Mungu aliye hai akubariki.